Hii ni sehemu ya 4 na mimi ninaitwa Felix Mwenda. Shemeji Aisha alikuwa anataka kunipatia pole, lakini alisita. Alikuwa anahitaji kuzungumza kitu, lakini aligairi pia. Mwisho wa siku akazipiga hatua kinyonge, akaniacha nikiwa napambana tu na hali yangu. Baba, unalia? Mwanangu ambaye nilikuwa nimempakata miguuni alizungumza vile. Ilikuwa ni mara baada ya kuyaona machozi yakinibubujika mashavuni na kutengeneza vimfereji hivi. Jambo hili kusema kweli likanigafirisha sana, kwa sababu sikuwa ninapenda kabisa kulia mbele ya mtoto wangu huyu mdogo. Nilimwacha tu pale sebuleni, nikaingia chumbani na kufungulia sauti kubwa ya redio na kisha nikalia mno. Dakika 15 baadaye sasa nilihisi kuna kitu nilikuwa nimepunguza mara baada ya kilio kile. Niliingia bafuni nikanawa uso, nikanywa maji, nikajiweka vizuri ili kusudi Dorini pamoja na mtoto wangu Mwanda wasione mabadiliko yoyote yale. Mara baada ya kurudi sebuleni sasa nilikuta Dorini alikuwa amekwisha andaa chakula cha usiku na wamekaa dining room wananingoja tu mimi. Tukiwa tunakula, kutokuwepo kwa mke wangu na shemeji Aisha kulifanya nyumba yangu ipoze sana. Hata kwenye meza ya chakula kulipwaya kabisa, pamoja na maumivu mengi ambayo nilikuwa napitia muda ule, lakini sitaki niseme uongo. Upweke wa nyumba yangu ukanifanya nimisi kweli kweli uwepo wa watu wale wawili. Hata hamu ya kula sikuwa nayo kabisa. Nilionja onja tu kama kuwapatia hamasa ya kula wale watu wawili, na kisha nilijiondokea pale dining room, nikarudi tu sebuleni. Ili naketi kwenye kiti nikamkumbuka mwandishi Isa, mwandishi ambaye alikuwa amefuta zile picha za mke wangu na hawara wake wakiwa wanafanya mapenzi kule guest. Sikuwa nimewasiliana naye tangu tulipoachana kwenye fumanizi la guest kule. Ilibidi sasa nimpigie simu, nikamuuliza kama picha za mke wangu na hawara wake bado zipo. Akajibu kwamba zote zipo na wahariri wa gazeti hilo wamefurahia kweli kweli kwa upatikanaji wa habari kama ile. Kwa sasa hiyo habari mtaitoa kwenye gazeti gani? Nikamuuliza vile Isa, nikiwa natambua kabisa kwamba kwenye kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi kulikuwa na magazeti mengi yaliyokuwa yanatoka. Histori bwana itatoka kwenye ile gazeti la toleo la Jumatano. Sawa Isa, basi nimekuelewa. Lakini sasa bwana Faraji, kabla ya yote itabidi nipate maelezo kutoka upande wa mke wako na hawara wake, kwa maana kwamba kubalance story. Kwa hivyo kama unazo namba zote hebu nitumie ili kusudi kesho asubuhi niwasiliane nao. Hilo halina tatizo kabisa bwana Isa, mara baada ya mazungumzo tu nitakutumia namba za wote hawa wawili ambao ni watesi wangu mimi. Nilikaa pale sebuleni muda mrefu, mwanangu akiwa miguuni mwangu tu. Wakati wote swali lake lilikuwa ni moja tu, kwamba mama atarudi saa ngapi. Nilikuwa natumia uongo mwingi kweli kweli kumtuliza kiumbe huyu, hadi baadaye alipopitiwa na usingizi, Doreen akambeba na kwenda naye chumbani kwao. Wakati mambo hayo sasa yakiwa yanafanyika kadhalika, wakati ule pia nilikuwa nimeutumia kuwaeleza baadhi ya ndugu zangu kama dada zangu kinagaubaga juu ya tukio lote la fumanizi jinsi lilivyotokea. Dada zangu alichukizwa mno na taarifa hiyo. Kila mtu alikuwa amelaani vikali kitendo hicho ambacho alikuwa amenifanyia mke wangu. Kwa hivyo umeshaandika taraka tayari ama? Niliulizwa vile na dadangu ambaye huyu alikuwa anaitwa dada Adija, ambaye ni mdogo wangu wa pili kuzaliwa mara baada ya mimi. Kesho nitaandika tu. Unachelewa sana kaka, bwana huyo mwanamke ni muuaji, achana naye kabisa mapema. Nitafanya hivyo mdogo wangu, usijali juu ya hilo. Na vipi kuhusu mtoto sasa? Kuhusu mtoto, mama amesema kwamba kesho anakuja. Nadhani ana mpango wa kumchukua. Niliendelea tu kuwaeleza watu wangu wa karibu matatizo yangu mpaka simu ikaishiwa salio kabisa. Nikamwambia kwamba presha ambayo ilikuwa imempanda akiwa maliwatoni. Siku ya pili ni kweli kabisa mama yangu alifika Dar es Salaam na alianza kunieleza kuhusiana na kifo cha marehemu baba yangu Hussein Mpangalala ambacho kilitokea muda mfupi tu siku chache zilizopita. Sikujua kabisa ni kwa nini mama alikuwa amesema kwamba eti mpaka sababu za kifo cha baba ni matatizo yangu ya ndoa. Mhusika wa kifo cha baba yako ni huyo huyo mkeo. Kivipi tena mama? Niliuliza vile kwa wahaka kweli kweli wa kutaka kujua. Kama ulivyokwisha sikia mwanangu Faraji, pamoja na kwamba ulitupatia jukumu la kukutafutia mke, lakini ukweli ni kwamba mwanamke huyu hakuwa chaguo langu kabisa, bali lilikuwa ni chaguo la baba yako. Kwa nini mama, na ni kivipi? Nilizidisha maswali tu kwa mama. Huyu binti ni chui aliyejivika ngozi ya kondoo. Kwa nje anaonekana ni mwanamke mstaarabu sana, Lakini kwa ndani ni mshenzi wa washenzi kabisa. Kwa nini unasema hivyo mama? Nilizidi kuuliza maswali. Maelezo ya mama bado hayakuwa yamejibu swali kwamba ni kwa nini huyo mwanamke hakuwa ni mwanamke sahihi. Nasra alikuwa na mabwana utitiri tu huko Nguruka huko Kigoma. Ndiyo, na tena naambiwa kwamba wengi walikuwa na waume za watu. Haiwezekani kabisa. Tatizo lako mwanangu ndio hilo tu, ubishi tu. Hapana mama, sio kwamba nabisha. Ni kwa sababu nimemkuta Nasra akiwa bado mwanamwali kabisa, mama ni bikra. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa mama alicheka, japokuwa uso wake haukuwa na japo chembe ya furaha. Sikiliza nikupashe mwanangu, alizungumza vile mama, kisha aliendelea. Yule binti alikuwa na skendo ya kutoka kimapenzi na wanaume kinyume na maumbile, na ndio maana wewe umebahatika kumkuta akiwa mwali kabisa. Toba we! Nilishtuka kweli kweli mara baada mama kuzungumza vile. Akili ikaanza kunizunguka. Kauli ya mama japokuwa ilikuwa imenishtua sana, lakini ikanikumbusha siku mke wangu alipokuwa anajifungua. Nililaumiwa kweli kweli na Daktari Charles Malika kwamba eti nimekuwa na tabia ya kupita mlango wa nyuma kwa mke wangu kiasi cha kuleta rabsha wakati wa kujifungua. Nilikumbuka vizuri kabisa mzozo mkubwa ulioibuka kwa dokta huyo, na nilikuwa namhakikisha kabisa kwamba mimi sijawahi kabisa kujihusisha na michezo kama hiyo. Yaani kumbe yule mwanamke ni mchafu kiasi hiki? Hafai kabisa mwanangu, hakufai kabisa. Mama alitia msisitizo vile. Na wanasema kwamba yeye ndio tatizo la lililopelekea baba kufa. Kivipi sasa? Ndio. Mama aliitikia na huko machozi yalikuwa yanamlenga. Kivipi mama, na ilikuwaje? Niliuliza vile na huko nilikuwa najiweka sawa kusubiria majibu tu. Mama alipiga kimya kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo fulani na kisha akaniambia, unajua nini mwanangu? Ehe. Ni kweli kabisa kwamba babako alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya presha, na tena ile presha ya kupanda. Hata hivyo kwa muda mrefu ilikuwa ni aghalabu kukuta presha imepanda. Ilikuwa ni nadra sana kuona presha imepanda. Alizungumza vile mama na kisha akaendelea. Mara baada ya kipindi kile kurudi Kigoma na kumweleza juu ya vituko vya mke wako. Hapo ndipo sasa kama nilikuwa nimeamsha maradhi yake ya moyo upya kabisa. Ilikuwaje mama? Unajua marehemu babako alikuwa anakupenda sana wewe. Nakumbuka nilipomhadithia habari za mke wako alipatwa na simanzi kubwa mno. Na muda wote alikuwa anajutia tu kitendo chake cha yeye kukuolea mke mwenye tabia chafu kama hizo. Tangu siku hiyo babako akawa ni mtu ambaye hakuwa na raha kabisa. Alikuwa anaona kama yeye ndio sababu ya wewe kuingia kwenye tanuri la moto kuwa mwanamke ambaye sio sahihi. Hali ile sasa ikachochea presha yake, hatimaye siku moja akaanguka bafuni na kufa. Mama alihitimisha vile. Nilibaki kimya kusema kweli. Nilikuwa nahisi kizunguzungu, donge kubwa lilikuwa limenikaba kooni. Jambo hili likanifanya nimuone Nasra kwamba alikuwa ni muuaji wa baba yangu. Lakini nilishia kubabaika tu, maneno yalikuwa yatamkiki kabisa mdomoni. Na ndio maana nasema kwamba huyu binti anahusika na kifo cha mume wangu mimi. Lakini mama, Nasra, nilikuwa nimegafirika mno kusema kweli. Mama hakuwa na lolote ambalo alingeweza kuongeza, aliishia tu kutikisa kichwa kwa masikitiko mwenyewe. Lakini mama anasema kwamba alikuwa anazijua vizuri kabisa tabia za Nasra, na tena kabla hata sijamuoa mimi. Sasa sikiliza Faraji. Mama kanikatisha mara baada ya mimi kutaka kuzungumza. Alikuwa ameshatambua kabisa ni kitu gani ambacho nilikuwa nahitaji kuzungumza. Mimi ningefanya kitu gani mwanangu na babako alikuwa ameshaamua na ameshakuwa king'ang'anizi. Yaani kila kitu kuhusu tabia za mwanamke huyo nilimwambia mimi kabla hata wewe hujamuoa. Lakini mume wangu ubishi ulimjaa. Nilimshauri tu kwamba angalau toka kuolewa kwenye kijiji cha Usinge. Kidogo kule wanawake wamejituliza ukilinganisha na wale wa kijiji cha Nguruka. Lakini bado baba yako hakunisikiliza kabisa, akamkazia tu huyo mtoto wa Kimpembe, sijui alizuzuka na nini. Alikuwa anazungumza vile mama na ukusu wake ulikuwa unaonekana kwamba hauko sawa kabisa. Ni kwa nini sasa mama, baba alikuwa na maslahi gani na binti huyo mpaka mng'ang'ania licha kwamba alikuwa na tabia mbaya? Niliendelea kuuliza vile.
Sijui hata nizungumzie kitu gani mwanangu. Nadhani asiri ya tabia za watu wa Kigoma sasa inatuhukumu wenyewe. Unamaanisha kitu gani? Namaanisha tabia za ubishi. Watu wa Kigoma tuna tabia kubwa sana za ubishi. Ubishi wa mume wangu sasa hii ndiyo matokeo yake. Laiti kama marehemu mzee Hussein angenisikiliza mimi mkewe, haya yote naamini kabisa kwamba yasingekuwepo. Mama alizungumza vile. Kwa kweli mmeniangusha sana wazazi wangu, nasema kweli tu. Nilizungumza vile na uchungu mkubwa kweli kweli ulikuwa kifuani. Dunia ya leo ni mtoto gani ambaye atawapatia heshima wazee wake wamtafutie mke ama mume kama hivi mama? Mimi nilifanya hivyo. Na badala ya kumpata mke mkaniletea kahaba ndani ya nyumba mama. Kauli ile ilimuumiza sana mama yangu. Machozi yalianza kumtoka, aliyapangusa kwa kutumia ukingo wa kanga yake na huku kwikwi za kilio zilikuwa zinamtoka. Uko sahihi kabisa mwanangu Faraj. Hakuna hata jambo moja ambalo halina ukweli hapo baba. Tunastahili lawama zote na tunastahili kuzodolewa. Hata hivyo mimi kama mama nahitaji msamaha wako mwanangu. Maji yameshamwagika mama. Hakuna jinsi tena. Nilimwambia vile kumtuliza. Sikuwa napenda kabisa kumwona vile ambavyo alikuwa analia kwa majuto, na ukizingatia makosa yalikuwa yamefanywa na marehemu baba. Siku hiyo tulizungumza mambo mengi kwelikweli. Miongoni mwa yale ambayo tulikuwa tumezungumza ilikuwa ni kuhusu mama kumchukua mtoto wangu na kwenda naye kijijini kwa ajili ya malezi. Siku ya pili sasa nikafanya ratiba za kupata tiketi ya ndege. Jioni ilipotimu, mama na mwanangu Mwanda wakaondoka na ndege kuelekea Nguruka huko Kigoma. Angalau sasa roho yangu ilitulia. Sikuwa napenda kabisa mtoto yule aliyelelewa na mama yake, mwanamke ambaye hadi wakati ule mama anaondoka na ndege sikuwa nimesikia kabisa habari zozote kumhusu. Pale nyumbani nikabaki mimi pamoja na Doreen, msichana wangu wa kazi, naye nikawa nafikiria nimlipe pesa zake na mshahara na kisha arudi kwa Iringa tu. Hata hivyo nilipofikiria ukubwa wa jumba lile, nikaona kwamba haitakuwa ni vizuri kama nikamwondoa Doreen kisha nikabakia peke yangu na upweke. Ingawa sikuona pia uzuri wa kuishi na mtoto yule wa kike tukiwa wawili tu ndani ya nyumba. Sasa nifanye kitu gani? Nimrudishe Doreen nyumbani kwa Iringa ama nimwache tuendelee tu kuishi wawili ndani ya nyumba hii akiwa kama mwangalizi na mlinzi wa mji wangu? Nilikuwa najiuliza vile maswali kimoyomoyo. Mwisho wa siku nikaamua Doreen abaki awe mwangalizi wa mji. Nilikuwa naendelea tu na shughuli zangu kama kawaida, ingawa kazi sikuwa nazifanya kwa ufanisi mkubwa. Kila muda picha ya mke wangu Nasra akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine ilikuwa inakuja akilini mwangu na kuniumiza, na kila jambo hilo lilivyokuwa likipita kichwani mwangu ndivyo chuki dhidi yake ilivyokuwa inaongezeka maradufu. Chuki ikanifanya nimkumbuke Isa, mwandishi wa gazeti, ambaye huyu alikuwa amepiga zile picha. Ikabidi sasa nimpigie simu. Nilitaka kujua juu ya uchapishaji wa habari ile ya fumanizi ya mke wangu kwenye gazeti ambalo hilo alikuwa ameniambia kwamba litatoka siku ya Jumatano. Mkuu, vipi habari? Isa alizungumza vile mara baada ya kupokea simu yangu. Safi, habari yako kaka? Safi tu mkuu, na nilikuwa nakufikiria muda huu huu. Aya, niambie. Vipi jioni tunaweza kuonana? Jioni ya leo ama lini? Ndio, leo leo. Tunaweza ndio, kwani kuna kitu gani? Habari itatoka kwenye gazeti kweli? Nilimuuliza vile kwa kiherehere. Njoo tukutane hapa la Chance Pub hapa. Badala ya kujibu maswali yangu aliishia kunipatia miadi kama hiyo. Kidogo kidogo sasa nikawa na mashaka kwa kuhisi huenda mpango wangu wa kumkomesha Nasra pamoja na hawara wake inawezekana utakuwa umeingia dosari. Mara baada ya shughuli za mchana kutwa, jioni nikaendesha gari langu mpaka pale la Chance Pub, nikaagiza mishikaki na pilipili, nikawa natafuna zile nyama nikimngoja Bwana Isa mwandishi awasili. Muda mfupi mbele sasa Isa alifika. Mara baada ya salamu aliagiza bia ya baridi. Ilipoletwa alipiga tarumbeta, chupa ilipotua chini akaanzisha mazungumzo sasa. Mkuu, leo mke wako alikuwa amekuja pale ofisini kwetu pale. Alikuja kufanya kitu gani? Nikahoji vile kwa haraka haraka. Alikuwa amekuja kuleta pingamizi kuhusu kuchapwa kwa habari ambayo inahusu skendo ya kufumaniwa kwake yeye. Kwa nini alete pingamizi? Anasema kwamba ameingiliwa kwenye uhuru wake wa faragha kwa kuwa wewe sio mume wake na mlishaachana miaka mingi tu kwa taraka, isipokuwa wewe ndio umekuwa ni king'ang'anizi. Shuba miti. Yaani kumbe huyu mwanamke ni fedhuri kama hivi eh?
Nilibweka vile mpaka cheche za mate zilizokuwa zimechanganyikana na vinyama vikanitoka. Sio kweli kabisa kaka, sio kweli kabisa. Huyu mwanamke anatafuta tu sehemu ya kujificha. Toweni hiyo habari na tena iwekwe kwenye ukurasa wa mbele kusudi watu wote wasome. Ishapigwa pini kaka. Habari za namna hiyo hazitoki kabisa, ili kusudi kutoriski kampuni. Kama mhusika akiamua kwenda mahakamani licha kwamba ametoa katazo kwamba habari isitoke, kampuni inaweza kuwa mahali pabaya. Isa alizungumza vile. Kusema ukweli, roho iliniuma kweli kweli. Mwili ulikuwa unanitetemeka kwa hasira na sura alikuwa imenizidi kete. Vipande vya nyama ambavyo nilikuwa natafuna nilivyoona vichungu kama shubiri. Macho yakaniiva kweli kweli, yakawa mekundu, tadhani yalikuwa yametiwa pilipili. Isa, nilimuita vile kwa sauti kavu kabisa. Naam kaka, nakupatia 300,000 hapa, fanya kila ambalo unaweza habari hii itoke kwenye gazeti. Tatizo sio pesa kabisa kaka, tatizo na utata wa habari yenyewe. Isa alikuwa anaendelea tu kunikatalia kata kata. Nilimbembeleza sana kwa ahadi ilikuki mwandishi ule, lakini aligoma kabisa kuitoa habari ile. Nilibakia na donge kavu tu rohoni. Wakati ule pia jua la jioni lilikuwa ndio linaishirizia. Kichwa changu kilikuwa kimevurugwa vibaya mno. Nilikuwa nimezodoka kama teja aliyekosa kidonge cha methadoni. Wakati ule tayari Isa alikuwa amekwisha ondoka. Niliyazungusha macho yangu kulia na kushoto. Meza za pembeni yangu aliketi wanaume mbalimbali. Nyuso za baadhi ya wanaume wengi zilikuwa zinaonyesha kwamba ni watu wenye kuyafurahia maisha. Walikuwa na kunywa pombe, wengine walikuwa wanacheza muziki, baadhi walikuwa wanacheka na kugonga grasi kwa furaha kweli kweli. Kimonekano wao walikuwa ni watu wenye familia. Nikajikuta nilikuwa nawaonea wivu kila mtu ambaye nilikuwa namuona akiwa na tabasamu. Nikaitamani kweli kweli furaha hii ingekuwa ni yangu mimi na familia yangu. Katikati ya tamaa sasa nikawa najiuliza maswali kwamba je, watu wale nao walikuwa wakikutana na changamoto kama zangu kwenye ndoa zao? Wake zao walikuwa wanawapatia furaha ama walikuwa ni washenzi kama alivyo mke wangu mimi? Nini siri ya tabasamu lao? Nikawa najiuliza maswali kama hayo. Ni kweli kabisa kuna mwanaume alikuwa anafurahia ndoa yake akiwa na mwanamke mrembo kama ilivyokuwa kwangu mimi? Je, walevi wale walikuwa na wanawake wenye mvuto wakiwa wamewacha nyumbani mwao na huku wao wakiendelea kufurahia pombe klabuni? Sauti moja akilini mwangu ikaniambia kwamba walevi wale walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha, lakini siri pekee ya wao kuwa wenye furaha ni pombe ambazo walikuwa wanakunywa. Ibilisi wa ulevi akazidi kunisukuma katika mtaro wa ulevi. Akili yangu ikaamini kabisa kwamba msongo wa mawazo mwarobaini wake ilikuwa ni pombe. Nikaagiza chupa mbili za waini pale pale. Mhudumu aliponiuliza waini gani, nikamwambia yoyote ile kali. Sikuwa najua kabisa hata aina yake kwa sababu sijawahi kabisa kunywa pombe katika maisha yangu yote. Hata majina ya pombe sikuwa nayajua kabisa. Siku ile kusema kweli ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kunywa pombe. Nakumbuka nilipoletewa chupa mbili za waini, pombe ambayo hata jina lake sikuwa nakumbuka vizuri ilikuwa inaitwaje. Nilipiga mafunda haraka haraka kama soda hivi. Ndani ya dakika 20 nikaanza kuhisi kizunguzungu. Kufumba na kufumbua, tuliona kwamba tulikuwa tunaendelea tu kupata kinywaji pamoja na watu wengine, na huku tulikuwa tunazama kwenye mijadala ya mambo mbalimbali kama vile siasa pamoja na mpira. Kwa kuwa eneo hilo nilikuwa vizuri, wale jamaa walijikuta walikuwa wananisikiliza nikidadavua kwa weledi kweli kweli mijadala ya siasa pamoja na soka. Pombe ilizidi kunyweka. Niliendelea tu kupata marafiki, tukala nyama, tukacheza muziki. Ilipotimu saa 6 za usiku, nikajitoma kwenye gari langu na kisha kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, mfanyakazi wangu wa ndani Dorini akanifungulia geti. Nikiwa na yumba nazungumza mambo yasiyokuwa yanaeleweka kutokana na ulevi. Mara nikajitupa kwenye sofa. Chakula ambacho alikuwa amepika Dorini kikakosa kabisa hata mlaji. Sikuamka mpaka siku ya pili asubuhi. Asubuhi nilikuja kuamshwa na Dorini. Nilipofumbua macho kivivu, Dorini niliona alikuwa amesimama mbele yangu. Shikamoo shemeji. Marhaba, vipi ujambo Dorini? Si jambo, kuna mgeni wako yuko getini anakuhitaji. Ni nani? Simjui ni nani. Nikanyanyuka pale sofani, pombe ilikuwa bado kichwani vile vile. Nikazipiga hatua kutoka nje huko ambako niliambiwa kwamba kulikuwa na mtu alikuwa ananihitaji. Nikajizoazoa mpaka kule getini. Nilimkuta mwanaume ambaye huyu alikuwa amejichomekea shati la mikono mirefu, tai ikawa inaning'inia tu shingoni.
Habari yako? Nikamsalimia vile. Salama tu, mimi naitwa Mr. Joseph John, ni mjumbe kutoka dawati la ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni. Niko na barua yako hapa ya wito siku ya Jumatatu saa 2 asubuhi ofisini. Alizungumza vile huyu jamaa na huko alikuwa anatoa bahasha iliyokuwa na wito huo na kunipatia. Kumekucha. Nililongona tu vile kimoyo moyo, nikawa natambua kabisa kwamba Nasra alikuwa ameshakwenda kunistaki kwenye ofisi za ustawi wa jamii. Nilikuwa naamini kabisa kwamba madai yake makubwa ilikuwa ni kutaka kumchukua mtoto. Nilinyakua ile barua na kisha kufunga geti kwa hasira. Nikarudi ndani nikiapa kabisa moyoni kwamba sitofanya kosa lolote litakalopelekea mwanangu kuishi na mwanamke huyo. Tukio hilo la asubuhi likanifanya narudi kwenye msongo wa mawazo upya kabisa. Mkandamizo wa kufikiria mabaya aliyonifanyia mwanamke yule ukawa ni mkubwa. Nilioga na kisha kubadilisha nguo. Niliporudi mezani nilikuta Doreen alikuwa ameniandalia supu nzuri kabisa ya nyama ya mbuzi. Moyoni nilikuwa najiuliza maswali. Haka katoto kamejuaje supu itanifaa asubuhi hii ukizingatia kwamba nilikuwa nimeamka na hangover? Nilishambulia tu supu ile. Nilipomaliza kidogo kichwa changu kilikuwa vizuri, nikaondoka tu na kwenda kwenye mihangaiko yangu ya kila siku. Nilifanya kazi zangu kutwa nzima. Jioni ilipotimu nikaendesha gari mpaka La Chance Pub. Huko nilikutana na marafiki kama kawaida. Nilipomaliza kunywa pombe nikarejea nyumbani tu. Mfanyakazi wangu Doreen alikuwa ni msichana mweusi. Alikuwa na chuchu ambazo zilikuwa zimesimama wima. Alikuwa anaonyesha kunijali kweli kweli katika wakati huu. Siku ya Jumatatu ilipotimu sasa, nikaitikia wito. Nilikwenda ofisi za halmashauri ya Kinondoni. Niliingia kwenye ofisi ndogo ya maofisa ustawi. Mke wangu Nasra naye alikuwepo katika ofisi hiyo. Hakuwa peke yake Nasra, alikuwa ameongozana na yule hawara wake Bwana Ali. Roho yangu kusema kweli iliniuma sana kadri ambavyo nilikuwa nikiwaona watu wale wakiwa pamoja. Kitendo cha kuwaona ilikuwa ni kutunisha kidonda kibichi kabisa ambacho nilikuwa nacho. Zamu ya kuhudumiwa ilipofika, tuliingizwa kwenye ofisi ndogo. Kabla ya kuanza kuzungumza kinagaubaga juu ya nani alikuwa anastahili kumlea mtoto, maofisa wa ustawi huu walitutaka radhi tuwe na subira kidogo tumngoje kiongozi wao. Tulingoja kwa muda kidogo. Punde tu mtu ambaye alikuwa anasema kwamba alikuwa ndio kiongozi wao aliingia. Sikuamini kabisa macho yangu mara baada ya kumwona bosi huyo. Alikuwa ni Debora, mwanamke ambaye alikuwa ni katibu muhtasi wangu wakati mimi nafanya kazi serikalini kabla ya kuacha. Na wakati huo nilikuwa ni mratibu wa elimu wilaya ya Temeke. Hata yeye aliponiona alishtuka kweli kweli. Lakini sasa alificha mshtuko wake, watu wengine hawakugundua chochote kama mimi na Debora tulikuwa tunajuana. Debora aliketi. Kesi ilianza kusikilizwa. Alianza mke wangu kujieleza akawaeleza kwamba alikuwa ameachana na mimi kutokana na manyanyaso ambayo haya yanatokana na kipigo ambacho nilikuwa nampatia mara baada ya kulewa pombe kila siku. Lakini kama haitoshi, akasema kwamba nilikuwa nimemnyang'anya mtoto mdogo ambaye kisheria ilibidi alelewe na yeye, kwa hivyo madai yake yeye ya msingi na kumtaka mtoto wake tu. Wakati mke wangu akiwa anaeleza mambo yale, nilihisi kifua changu kilikuwa kinajaa hewa. Nikawa sihemi vizuri. Hasira zilikuwa zimenipanda mpaka kichwani. Nasra alikuwa anazungumza uongo mwingi sana na alikuwa ananipaka matope mbele za watu. Zamu yangu ya kujieleza ilifika. Nilieleza kwa ufupi tu sababu ya kumwacha mwanamke ule. Nikawaambia kwamba nilikuwa nimetengana na Nasra kutokana na umalaya wake ambao alikuwa nao, tabia ambayo nimeona kwamba inaweza kuleta matatizo kwa mtoto. Sawa, sasa tumewasikiliza wote. Hatimaye sasa Debora, kiongozi wa wale maafisa wa ustawi wa jamii, alizungumza vile. Pamoja na mambo yote, lakini bado sheria inampatia haki mama wa mtoto kuishi na mtoto kwa kuzingatia umri alionao. Na sio hilo tu, sheria inampatia haki mwanamke huyu ya kupata sehemu ya mali mlizochuma pamoja katika maisha yenu ya ndoa. Debora alikuwa anazungumza vile bila hata kuniangalia usoni. Maneno ya Debora, ofisa ustawi wa jamii, yakanikata maini kabisa. Nilikuwa nimezodoka kama taira. Nilimkata jicho Nasra pamoja na hawara wake. Niliona ulikuwa kwenye uso wa tabasamu pana kweli kweli mara baada ya Debora kuzungumza vile. Debora alitulia kidogo kuzungumza, na ni kama alikuwa akisaili muonekano wa nyuso zetu jinsi ambavyo tulikuwa tunaonekana. Na mara baada ya dakika chache aliendelea kuzungumza. Sheria ya Tanzania inampatia mtoto haki ya kuishi tena kwa hadhi, heshima pamoja na uhuru, sambamba na kupatiwa elimu iliyo bora na malezi bora pia.
Kwa hivyo basi nahitimisha kwa kusema kwamba mtoto wenu kwa kuzingatia umri wake atakuwa chini ya malezi ya mama kuanzia sasa hadi pale atakapofikisha umri wa miaka 7. Ndipo baba yake atakapokuwa na haki kisheria ya kuishi naye. Alimaliza kueleza vile Debora. Nilikuwa nahisi uchungu mkali kwelikweli moyoni. Hasira kali ikanipanda mpaka kichwani. Nilikuwa natamani muda ule hata ningekuwa na bastora ningewamaliza muda ule watu wote waliokuwa pale ndani. Mara baada ya sakata hilo kuamuliwa sasa katika mtindo ule, mchakato uliokuwa umebakia ilikuwa ni mimi kupewa barua ambayo hii ilinitaka nimkabidhi mtoto kwa Nasra ndani ya siku 7. Nikajikuta nilikuwa namchukia sana hata Debora mwenyewe. Kitendo cha kutoa haki kwa Nasra, mwanamke ambaye alikuwa ameisaliti ndoa yake bila hata aibu wala staha, na kisha kupewa haki kama zile zote, ilikuwa ni uonevu mkubwa sana ambao nilikuwa naona kwamba nilikuwa nimetendewa. Nilisimama na kisha kuondoka zangu. Jasho lilikuwa limeloanisha kweli kweli miguu yangu. Wakati nakatiza kwenye maegesho ya magari kulifuata gari langu, nikasikia sauti nyuma yangu ilikuwa naita. Niligeuka nyuma. Alikuwa ni Debora ndiye ambaye alikuwa ananiita, ofisa ustawi na rafiki yangu wa zamani ambaye tulikuwa tunafanya kazi kwenye ofisi moja, tena mimi nilikuwa bosi wake, yeye alikuwa ni katibu muhtasi wangu. Hakimu ambaye alikuwa amenihukumu akimwacha mtesi wangu kwenye tabasamu la ushindi. Na kuomba tukutane Lamada Garden. Nitakueleza jambo ambalo unatakiwa kufanya katika sakata hili. Alizungumza vile Debora haraka haraka. Ni kama hakuwa anataka kabisa kuonekana akiwa na mimi katika eneo hilo. Unieleze jambo gani Debora, nawe umekwisha kuwa mshenzi tu kama huyo mwanamke? Nilimjibu vile Debora kwa ukali kweli kweli. Kama unataka kuishi na mtoto wako basi nisikilize kitu ambacho nimekueleza. Hauna lolote, mnafiki tu wewe. Tafadhali toka. Nilibweka vile kwa sauti ya ukali kumwondoa Debora pale. Sikuwa namuelewa kabisa Debora kusema kweli. Nilikuwa naona ni kama mtu ambaye alikuwa akinisanifu mara baada ya kupewa hukumu kama ile. Niliingia kwenye gari langu na kisha kuondoka. Nilimwacha Debora akiwa amebunga tu, akiwa haamini kama ningeweza kumtosa kama vile. Nikiwa kwenye foleni ya mataa pale Magomeni kanisani, mara simu yangu ilianza kuita. Kucheki kwenye kioo, namba ilikuwa ni ngeni. Ilibidi nipokee tu simu ile. Faraja, ni Debora hapa. Sauti ya Debora ikasikika kutoka upande wa pili. Hivi wewe mwanamke unahitaji kitu gani hasa? Umeshaamua kwamba mimi ninyang'anywe mtoto, hizi simu za nini sasa? Sio mimi ambaye nimeamua unyang'anywe mtoto Faraji, bali sheria iko wazi kabisa na kila mtu anaijua. Sasa unachotaka kwangu na kitu gani? Nilizungumza vile kwa ukali. Nataka nikupatie mbinu jinsi gani ufanye ili kusudi ubaki na mtoto wako. Kwa nini sasa wewe hukuwa ni mtu wa kwanza kuzitumia hizo mbinu ili kusudi ukaniachia mwanangu? Ndio maana nataka tuzungumze Faraji. Kabla sijatia neno sasa, taa ya kijani ikawaka kuruhusu magari ya upande wangu ili kusudi yaendelee kusonga mbele. Sikuwa na haja ya kukinzana na Debora, na kuona kwamba ni bora tu nimsikilize kuona ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kuniambia. Nikamwambia aje Rachasi Pub Sinza majira ya jioni. Ni kweli kabisa Debora jioni hiyo alifika pale Rachasi Pub. Tukiwa kwenye meza moja katika kona ndani ya baa ile, alianza kuzungumza Debora. Kwanza kabisa Faraji, nakutaka radhi kwa maamuzi yote ambayo niliyafanya ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuumiza sana. Namna kesi ilivyo Faraji, popote pale, hata ongea popote pale, sheria haikupatii haki ya moja kwa moja wewe. Lakini sasa liko jambo moja tu ambalo linaweza kukupatia haki ama matamanio ambayo leo unayo. Jambo gani? Nikauliza vile kwa kiherehere. Ni pesa Faraji, alizungumza vile Debora. Nilishusha pumzi kwa nguvu, nafsi yangu ilikiri kabisa pesa ndio mwarobaini wa hii kitu. Kama ni hivyo basi hakuna tatizo. Nilishusha pumzi kwa nguvu na nafsi yangu ilikiri kabisa kwamba pesa ndio mwarobaini wa hii kiu yangu. Kama ni hivyo basi hakuna tatizo, niambie tu ni kiasi gani unahitaji. Nilimuuliza vile. Haujanielewa bado Faraji, alizungumza vile Debora. Akanyonywa glasi ya bia na kisha kupiga funda moja na kisha aliendelea. Ili kusudi kesi imalizike salama kabisa bila lapsha, sharti ni kwamba iende mahakamani. Huko ndiko pesa itakapotumika na sio kwangu mimi. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu huo ndio muhimili wa mwisho kabisa unaotoa tafsiri ya sheria. Sawa, lakini sasa mbona walishindwa kunisaidia pale?
Nilimuuliza vile. Pamoja na sheria zilizopo, lakini maamuzi haya hayakuwa ya kwangu peke yangu, bali yalikuwa ni maamuzi ya maafisa wote. Tuliona hukumu hii ndio itakavyokuwa. Kwa sasa maofisa wa ustawi wote mlikubaliana mimi nisibaki na mwanangu, sio? Sio kwamba tulikubaliana Faraji, bali ni kwa mujibu wa sheria. Naweza nikakujibu hivyo kwamba maamuzi sio yetu bali ni ya sheria. Sasa kwa nini umekuja hapa na kuwageuka wenzako? Ni kwa sababu wewe ni rafiki yangu Faraji. Halafu ni bosi wangu wa zamani, tulikuwa tunafanya kazi kwenye ofisi moja. Nisingependa warafiki wetu waingie doa. Alikuwa anazungumza vile Debora kwa sauti ya kubembeleza hivi. Siku hiyo nilizungumza mambo mengi sana na huyu Debora, na napenda niseme kabisa kwamba chuki yote ambayo ilikuwa imejijaza kifuani mwangu dhidi yake Debora ilitoka yote kama bonge la barafu juani. Sikuwa naona kabisa sababu ya kumchukia mrembo huyo. Siku iliyofuata mchakato wa kufungua kesi mahakamani niliuanza, na nilikuwa nasaidiwa na wakili wangu, na huko nilikuwa nacheza mchezo mchafu katika maeneo yote muhimu. Pesa ikatumika vizuri kuwanunua maofisa wa mahakama akiwemo hakimu Ndauka mwenyewe. Ndani ya wiki mbili tu baadaye mahakama ikatoa hukumu kwamba mimi ndio nilikuwa natakiwa kubaki na mtoto na kumpatia malezi yote muhimu. Ilikuwa ni siku nzuri kusema kweli. Naikumbuka vizuri kabisa siku hiyo kwamba Nasra alipatwa na taharuki kubwa sana mara baada ya hukumu hiyo kutolewa. Nilimtusi moyoni tu na kumuona alikuwa ni punguani ambaye huyu alikuwa anajitia eti anasikitika kuishi mbali na mtoto wake, ili hali yeye ndio alikuwa ni chanzo cha mambo haya yote kutokea. Nilimpiga simu mama kijijini Nguruka kule Kigoma pamoja na ndugu wengine kuwapatia habari ile juu ya hukumu ya mahakama. Ndugu wote kusema ukweli walifurahi sana. Kwa hivyo sasa mimi niendelee kufurahia tu na mjukuu wangu kwa raha na amani, eh? Mama aliniuliza vile kwenye simu kwa furaha kweli kweli. Kazi ni kwako tu mama. Kusema kweli ilikuwa ni furaha kubwa sana. Siku hiyo nilikwenda baa nikiwa pamoja na Debora. Tulikunywa pombe mpaka usiku mkubwa. Hapa nataka nikueleze kitu ndugu msikilizaji. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tangu nitengane na mke wangu Nasra na kujiingiza kwenye tabia ya ulevi, nilikuwa ni mlevi haswa. Na kama utakumbuka vizuri nikasema kwamba nilijiingiza kwenye ulevi ili kusudi kuondokana tu na msongo wa mawazo niliokuwa nao mara baada ya kumfumania mke wangu na kujua kwamba alikuwa na tabia za kishenzi za kimalaya. Lakini ukweli ni kwamba pombe hii ikanipatia starehe muda mfupi tu ambao nilikuwa nimelewa. Lakini ikiisha tu kichwani mawazo ni kama yalikuwa yanazaliwa upya kabisa. Maumivu ya usaliti yalikuwa yanajirudia kama mwanzo. Tukio la mke wangu akifanya mapenzi na Ali katika nyumba ya kulala wageni lilikuwa bado linaendelea tu kujirudia. Hali hii ni kutokana na akili yangu ilikuwa haiwazi mambo mapya. Muda ambao ningekuwa natakiwa kufikiria namna ya kukabiliana na msongo, ungekuta ubongo wangu umeelewa pombe. Tofauti na siku nyingine. Siku hiyo nikiwa na Debora nilikunywa, ama tulikunywa. Nafsi yangu ilikuwa na furaha. Ilikuwa ni furaha ya ushindi. Ulikuwa na ushindi wa kumbakiza mwanda kwenye mikono yangu. Mara baada ya masaa mengi nikiwa nimelewa chakali, nikamtaka Doreen tuondoke. Leo nahitaji kulala pamoja na wewe kitanda kimoja. Debora alizungumza vile kwa sauti ya kile hivi hivi, na muda ule ule sasa akaingiza mkono wake kifuani mwangu na kisha kunichezea vinyweleo. Ingawa nilikuwa nimelewa, lakini kauli ile iliniingia kweli kweli akilini mwangu, na mwili wangu ulipatwa na msisimko wa mapenzi kutokana na vile ambavyo alikuwa ananipapasa Debora. Nilikuwa nimesahau kabisa uvumi ambao nilishawahi kuusikia kule kazini kuhusu Debora kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hisia za mapenzi zikanivaa pale pale. Nilikuwa tayari kumpatia penzi Debora, ofisa ustawi wa jamii. Mwanamke ule alikuwa anaendelea tu kunipapasa kifuani na huku pumzi za huba zilikuwa zinamtoka. Viganja vyake vikashuka mpaka ndani ya suruali yangu. Akawa sasa anamchezea mzee wa kazi ambaye huyu alikuwa wima kama msumari. Tendo hilo likanifanya nitamani kumalizana naye pale pale gizani, na nikaanza kufungua zipu ya sketi yake pale pale. No, nenda kachukua chumba, akaninong'oneza vile Debora kwa sauti laini ya maaba hivi. Nikaona isiwe tabu, wacha nikachukua chumba tu. Na kwa kuwa pale pale la Chasi Pub huwa kuna huduma ya vyumba vya kulala wageni pia, nilimweka pembeni Debora nikaenda kaunta kuulizia kama bado kulikuwa na nafasi ya vyumba. Bahati ilikuwa upande wangu mimi. Nilipata chumba nikalipia na kisha nikamrudia Debora, nikamshika mkono kumuongoza chumbani kama kondoo ambaye anaongozwa kuelekea machinjioni. Mara baada ya kuingia ndani sasa nilisaula nguo zangu zote. Debora naye alifanya vile vile, Na kila mtu alikuwa na haraka haraka ya kukata kiu ya penzi kwa mwenzake. Mara baada ya kuwasalisale maua, yani wote hatuna nguo, tukaanzisha tena michezo ya kupashana joto. Kwa kuwa mchezo wa kupashana joto ulikwishaanza tangu tukiwa kule nje, mle ndani haukudumu japo kwa dakika moja tu. Tukajikuta wote tulikuwa tumezama kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa raha. Asubuhi na mapema kulipokucha, mimi ndiye nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuamka. Debora alikuwa bado tu anakoroma kitandani. Akili ilipokaa sawa sasa, nikajikuta nilikuwa napatwa na hofu kwa kitendo kile cha kutembea na Debora. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mwanamke huyu ameshawahi kuhusishwa kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nikiwa pale kitandani nilikuwa nimekosa raha kabisa. Nilikuwa najilaumu sana kuzidisha ulevi kiasi cha kushindwa kabisa kudhibiti hisia zangu mwenyewe. Nikawa najiambia kimoyomoyo kwamba kama nitakuwa nimeambukizwa ukimwi, basi mke wangu Nasra hawezi kabisa kukwepa lawama, kwa sababu bila yeye mimi nisingefikiria kabisa kuishi maisha kama haya. Nikiwa kwenye hali kama ile, Debora aliamka pale kitandani. Mambo switi, akanisalimia vile Debora. Poa, tumemkaje? Mimi niko fresh, yani najisikia mwepesi kweli. Ulikuwa na ugwadu nini? Ndiyo, yani nilikuwa na muda mrefu kweli bila kuwa na mwanaume. Kwa nini sasa? Wanaume wengi wananiogopa, wanadai kwamba eti mimi nina ngoma. Debora alizungumza vile, nikajiweka vizuri pale kitandani kusudi tuzungumze vizuri kuhusu jambo hilo. Ukweli sasa ni upi Debora, maana hata mimi nimewahi kusikia uvumi kama huo pia. Na asubuhi hii nimejikuta niko nakosa raha kabisa juu ya jambo hilo mara baada ya kukumbuka. Mimi sina ukimwi kabisa Faraji, lakini nakiri kabisa kwamba nilikuwa na mpenzi wangu ambaye huyu alifariki kwa ukimwi. Tangu wakati huo nimekuwa nikihusishwa kwamba na mimi nimeathirika ukimwi, lakini ukweli ni kwamba mimi sina ugonjwa huo. Maneno ya Debora yakanifanya nijisikie vizuri, japokuwa hakuwa ananionyesha udhibitisho wa kauli ile. Hata hivyo, angalau sasa nilihisi afueni kwenye nafsi yangu. Kuanzia wakati ule sasa, mimi na Debora tukawa wapenzi. Kila siku jioni tulikuwa tunakutana pale La Chance Pub. Tulikuwa tunakunywa pombe, tukacheza muziki na safari yetu ikawa inaishia kwenye chumba cha kulala wageni. Penzi langu na Debora likafanya nimsahau kabisa mke wangu Nasra. Yale maumivu yote ambayo Nasra alikuwa amenipatia yalikuwa yanayeyuka kichwani mwangu kama mshumaa unaowaka. Siku moja Debora akanieleza kwamba alikuwa amepata safari ya kikazi nje ya nchi. Akaniambia kwamba atachukua takriban miezi miwili kuwa mbali na mimi. Haikuwa ni taarifa nzuri kusema kweli kwa upande wangu mimi, hasa kwa sababu mwanamke yule alikuwa ndiye mwarobaini wa masaibu yangu yote ya moyo. Sikuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana tu na jambo hili ambalo nilikuwa nimeelezwa. Siku chache baadaye Debora ni kweli kabisa aliondoka. Nilibaki kama kinda la ndege ambalo hili limeachwa tu na mama yake. Katikati ya upweke ule, jioni moja mara baada ya kutoka kazini, nikiwa bana bata moja moto moja baridi, katika hali ambayo sikuwa naitarajia kabisa, nilimuona hawala mke wangu akiwa meza ya pembeni alikuwa anakunywa pombe kali. Wakati ule ilikuwa yapata kama saa 2 za usiku. Jamaa huyu hakuwa peke yake, alikuwa na jamaa wengine kama watatu ambao hawa kwa muonekano wao walikuwa wanajihusisha na sanaa ya muziki. Hawakuwa wameniona mimi, na mimi sikupenda kabisa waweze kuniona. Ingawa kitendo cha mimi kumuona kiliniuma kweli kweli. Picha ya siku ambayo alikuwa akifanya mapenzi na mke wangu ikawa imejitengeneza akilini mwangu. Nikajikuta niko namchukia sana huyu jamaa. Uwepo wake katika baa ile ikafanya nitamani kuondoka muda ule ule. Nikajiambia moyoni tu kwamba nikimaliza bia hii ambayo ilikuwa mezani, basi lazima niondoke zangu tu nirejee nyumbani. Mara baada ya dakika 20 tangu nibaini uwepo wa jamaa huyo kwenye baa ile, mara Nasra nikamwona pia alikuwa anaingia kwenye baa ile. Nilikuwa na siku nyingi sijamuona kabisa mwanamke huyo. Siku hii ni kama alikuwa ni mpya kabisa machoni. Nasema kwamba alikuwa na mpya kutokana na namna ambavyo alikuwa amebadilika Nasra. Nasra alikuwa amependeza kweli kweli. Alikuwa amevaa suruali ya jinsi iliyombana vizuri na kufanya hips pamoja na tako lake lijiridhisha waziwazi kabisa. Wakati ule alikuwa amevaa kiblauzi ambacho hiki kilikuwa kimemkaa vyema kabisa kiasi cha kutoa taswira ya matiti yake. Nywele zake ndefu alikuwa amezibana kwa pamoja na kuacha kimkia kidogo kikiwa kinaning'inia. Rangi ya ngozi yake ya kichotara ilikuwa inang'aa kama mzungu. Tembea yake iliwafanya baadhi ya wanaume wa Kware wageuka na kisha kumtupia jicho la uchu. Yule Nasra, mwanamke mpole na mcha Mungu, ambaye wakati wote alikuwa anavaa hijabu na kuzihifadhi tupo zake, Hakuwa yule kabisa ambaye nilikuwa namuona huyo mbele yangu sasa hivi. Nasra alitembea mpaka kwenye meza ya bwana wake Bwana Ali. Alivuta kiti na kisha kuketi. Mambo haya yote nilikuwa naishuhudia nikiwa mbali mchache sana kutoka mahali ambapo alikuwepo wao. Moyo wangu ulikuwa unaniuma mno kusema ukweli. Wivu ukaanza kunishika mpaka nikahisi kifua changu kinataka kupasuka. Nilisimama nikiwa nimevurugwa vibaya mno. Nilitoka nje na kisha kurudi nyumbani muda ule ule. Wakati ule sasa ilikuwa yapata saa 3 za usiku. Mfanyakazi wangu Dorini alinifungulia geti na kisha nikapitiliza mpaka sebuleni. Niliketi kwenye sofa nikiwa natafakari maumivu ya moyo wangu tu. Dorini, msichana wangu wa kazi, akaniletea maji ya baridi katika glasi, na huwa nashindwa kabisa kuelewa kusema kweli. Hata sijui ni kwa nini Dorini alikuwa ananijali kwa kunipatia huduma za hapa na pale kama hivi pindi ambapo anakuwa katika madhira. Wakati anaweka glasi ile mezani, niliona chuchu zake zikiwa wima kabisa. Zilikuwa zimetuna vizuri kabisa kama vikombe vya kahawa. Wakati anaondoka pia macho yangu yalishuhudia wowowo uzuri ambalo hili lilikuwa linatikisika katika mtindo wa Singida Dodoma. Shetani wa ngono akanivaa pale pale. Nikajikuta nilikuwa naanza kumtamani mfanyakazi wangu Dorini. Nilikuwa nimesahau kabisa habari za maumivu ya Nasra pamoja na Debora. Pombe iliyokuwa kichwani sasa ikanifanya nishindwe kabisa kufikiria kudhibiti mihemko. Tamaa ya ngono ikawa kubwa mbele yangu. Nilimwangalia Dorini akiwa anatembea kama twiga na huku wowo lake lilikuwa linaendelea tu kuachia ujumbe uliosema kwamba ushindwe mwenyewe.